Kimenuka. Twende tukamwambie kaka. Kaka, kaka.
Nini nyinyi?
Kidaftari kaja.
Kidaftari kaja?
Ndiyo, Muha kaja, shauri yako.
Yaani hata sijui nitafanyaje wadogo zangu, sina hata mia kipande. Mtume. Yaani hapa hata sijui nifanyaje anko zangu, eh? Nisaidieni kimawazo, eh? Huyu kweli anatudai, sikatai, lakini siku ya kwanza, siku ya pili unakuja kudai hela. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Hata kama unamdai mtu njoo basi kitaratibu. Huyu mimi siku mbili hela nazitolea wapi? Eh? Siku mbili hela mimi nazitolea wapi? Wewe unakuja timua anakuja kuchukua. Ai mwanangu nisaidieni kumaliza huu mzozo. Mimi nawaza hapa nafikiria kichwa kinanigonga mimi. Hata sijui nafanyaje. Lakini unajua kuna wazo nimelipata. Nyinyi kweli ni wadogo kwangu, lakini mnaweza mkanishauri kitu kwenye matatizo na kitu tujumuike, tuangalie tunasolve vipi li tatizo. Kwa sababu mimi vitu navichukua, lakini lengo kabisa yani ni kusaidiana na familia yangu. Au unasemaje?
Ndio kama sasa kopa kopa vitu vya watu.
Wewe unaniambia mimi nikome kukopa kopa vitu vya watu, kwani vinakaa nani? Tunavitumia wote. Sasa nisikilizeni nyinyi vizuri. Muha akija mimi sipo. Tumeelewana? Tumeelewana, msinitolee mimi macho yenu. Mimi akija akiwauliza kaka yenu yupo, mwambieni hayupo. Fungeni midomo yenu. Shh. Wewe sasa cha ujeuri endelea na wewe.
Habari ya kujitia unalopoka lopoka kama kasukupoli, endelea. Mimi nataka watoto mtulie. Huyu Muha ananidai muda mrefu, sina hela ya kumlipa. Sasa jitieni nyinyi ndo mnajua kuongea, jitieni nyinyi ndo midomo kimbelembele kama mmekula pilipili zile wanaziita pilipili za mchana, sijui pilipili za mchina, mtajijua. Mimi kama kaka yenu ndo mkubwa humu kwenye hii nyumba, nawapeleka shule, nawafulia na nini. Mdogo wenu anapita sasa hivi hapa kwa ajili ya madeni hayo mpaka anakuwa hivi. Sasa endeleeni kujitia nyinyi mnajua sana. Mimi nimechukua nguo, nguo zimechukuliwa kwa ajili ya watu kuvaa. Watu wanavaa, wanatakiwa wavae wapendeze. Sasa hizo nguo zinanihusu mimi, nyinyi haziwahusu. Fateni utaratibu. Mimi kama kaka yenu nawafulia na nawapeleka shule na walipia ada, msijitie sasa kujitia kila kitu mnapanga nyinyi humu ndani. Tunaelewana? Sio mnatoa macho, tunaelewana? Mimi ndo kaka katika hii nyumba. Kama nadaiwa basi niacheni nadaiwa mimi. Akija Muha mwambieni hayupo, kwa sababu hizo nguo nimechukua kwa ajili ya watu kuvaa.
We samahani, hivyo vijana waliokopa tunavaa wote.
Alafu wewe kwa kidomodomo chako iko kitakuponza. Mimi kijola sinamchukulia shangazi yenu. We vipi wewe?
Acha kuwa na roho za Kiswahili Swahili mtoto wewe. Unatakiwa uwe na adabu. Nishakwambia mimi kaka yako unanipangia pangia nini wewe Asumani? Mbona unakuwa una adabu? Mwenzio mbona asemi hivyo? Sikiliza Asumani nikwambie, acha kuwa na roho dhaifu. Nyinyi mimi nimwanunulia zawadi mara ngapi? Kumnunulia tu shangazi yenu tu roho imewatoka. Eti wewe nimemnunulia huyu Asumani zawadi mara ngapi? Nimemnunulia huyu boxer, nimemnunulia kiatu cha shule. Kila siku anakuja na kiatu kimenyambuka nyambuka, namnunulia kipya. Bado aliziki tu. Asumani, hiyo tabia mimi siitaki. Yule shangazi yako ni kama mama yako. Kama mimi unavyoniheshimu kama babako, yule shangazi yako unatakiwa umheshimu. Mnatakiwa muwe na adabu. Leo hayupo mnaniambia mimi hivi, akiwepo basi mtakuja kunitia aibu. Mwisho wa siku hata nikijikojolea shangazi yenu akiwepo mtamwambia kaka anajikojolea. Mimi hiyo tabia sipendi. Sasa nataka Muha anapokuja, akija mwambieni mimi sipo. Nimesema mwambiaje? Mimi sipo. Sasa nimuone mtoto wa mtu anakuja Muha hapa anaanza kuropoka ropoka. Muha akija mimi nini? Sipo. Sawa?
Sasa tumwambie upo ameenda wapi?
Mimi nitakuwa ndani, ila akija Muha msimwambie kama nipo ndani, sawa? Haswa wewe kidomodomo chako iko. Unatakiwa msikilize kakako. Unamwona alivyokuwa mpole mtoto aka, sio mjeuri. Wewe sijui umelisi kwa bibi yako, sijui kwa babu yako. Msikilize kakako anachokisema, sawa? Muha akija mwambieni sipo. Mimi nikienda polisi nyinyi mtakula wapi? Natakiwa muishi kwa akili. Nyinyi vipi nyinyi? Sawa ankwe? Akija mwambieni hayupo. Sipo kabisa.
Vitu vingine mbona vyepesi? Mkitumia njia hiyo hamwezi kufa maskini. Wewe umeona hapa nimetumia akili, akija sipo. Tuna siku zinasonga. Alafu nikumbushe ili tatizo likipita baada ya Muha kuondoka, mkifanya vizuri, nikumbusheni niwatolee zawadi zenu. Nilichukua chocolate, kosa brains, kachori, baga nini nini, kosa brains, vitumbua nini nini, nimeviweka kwenye friji. Muha akipita nikumbusheni, sitaki vitu vioze ndani. Sawa Asumani? Sawa? Mnikumbushe hivyo vitu vitoke visioze. Sawa, mmenielewa akina ngo zangu? Naombeni mlikalili hilo. Muha akija mimi sipo, ndo jambo la msingi. Yaani hilo jambo ndo linazaa zawadi. Bila hilo jambo zawadi haziwezi kuja. Bila hilo jambo Muha kumpiga kanyaboya, hilo zawadi haziwezi kuja. Kwa hiyo mimi nawategemea ngo zangu. Mkubwa atakia aliye mbele ya watoto, lakini mkizingua mimi nitakuwa siwaletei zawadi. Hili jambo limenifika hapa Asumani, naomba mkalili. Kudaiwa sio kuzuri ngo zangu.
Kwa hiyo Mua akija mwambieni sipo, sawa? Mmenielewa? Mmenielewa? Haya, sawa, kama mmenielewa basi mimi nataka tu mnielewe. Mtamwambiaje? Sipo, lakini tuelewane.
Sawa bro, usijali, mimi nishajua cha kufanya. Wewe nenda kajifiche.
Mimi ndio maana nakupenda anko wangu. Unaga mbambamba, sio hiki chembamba chembamba hiki asidi hata mwili kimekosa. Yeah, mimi naenda ndani kujificha anko, sawa eh? Muha akija sipo. Good good. What a man. Yeah man. Mimi nakukubali. Kiangalie, kama yake mwili akina ipo. Sija kanikuta kule. Akija sipo.
Makubwa, sema naye kaka yako kazidi kukopa kopa. Dogo, sio makosa yake. Kalisi tu. Bibi yetu alikuwa anakopa huyo. Na vya kulisi vimezidi.
Odi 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 odi.
Karibu.
Sasa hizi nini watoto? Kakeni nimemkuta.
Kaka, emu we dogo twende huko. Kaka akasema tuseme hayupo. Aya, kaenda wapi? Au tuseme kaenda kudanga. Twende tukaseme kasema hayupo. Aya,
Ni, mbona siwaelewi?
Kaka akasema tuseme hayupo.
Kakenu kasema yupo ama hayupo. Mnajua kakenu kila mara ananichanganya. Nampa sidira yangu, nampa nguo yangu yote hataki kulipa. Kila mara ananichezea juu ya kitu yangu. Sitaki kila mara kunizoea juu ya kitu yangu. Nateseka sana juu ya kutafuta hii biashara. Hii sio biashara kuchezea. Hii ndio maisha yangu, hii ndio maisha ya watoto yangu. Kila mara ananitesa juu ya kitu yangu. Kwa nini kila mara anifanyia? Sikiliza. Kakenu leo tutaishia mimi naye mbali. Sitaki kila mara nichezee juu ya biashara yangu. Nasikia?
Kachukua sidiria zako. Wanaume siku hizi wanasidiria.
Sio sigiria yangu, mimi nafanya biashara ya sigiria, alichukua sigiria yangu ya biashara.
Kumbe ulikuwa unauza sidiria, mimi nilielewa vibaya. Yeye ipo ndani lakini kasema hivi sema hayupo.
Kwa hiyo kumbe yupo ndani, si ndio?
Yeye yupo ndani kajaa tele kama pishi la mchele.
Ah, yuko ndani. Munitie basi ya kwenu hapa anipe hela yangu, nachelewa kwa biashara yangu nyingine.
Kaka, njoo, njoo.
Yeah. Nije Mua kaondoka sio na
Wewe njoo.
vitu kama hivi. Nataka Mua janja janja, sio mtu anakuja tu anataka.
Njoo mwenyewe umalizane na Mua. Dada ni kulipa.
Njoo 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 njoo, nimekuona usikimbie. Njoo tumalizane, mimi naoleta hela yangu.
Hamna bwana Mua, mimi nilikuwa najaribu jaribu kitasa tu hiki. Mua, mimi si nikwambia hela yako nitakupa, lakini mimi sina hela bwana. Maisha magumu. Ngoja kwanza. Nakuletea Mua, sawa? Narudi sasa hivi. Kwani umeambiwa lazima ufuate watu majumba ya watu? Sina hela, tafuta pa kulipwa. Mimi sina hela kukupa.
Alafu usinitanie, nipe hela yangu. Kama ulikuwa una hakika ya hela, haungechukua vitu yangu. Nipe hela yangu, sawa? Nipe hela yangu bro. Bro, sitaki tuendeane, nipe hela yangu. Bro, nipe hela yangu, sitaki kuzoeana, nipe hela yangu ndugu yangu. Nipe hela yangu, sitaki, sitaki, nipe hela yangu bro. Bro, bro.
Sikupi hela, wewe umeambiwa uje ukapigia watu makelele.
Sikiliza ndugu yangu, nipe hela yangu.
Ungeniua kwa pressure mimi, ungeniua kwa pressure.
Nipe hela yangu. Kama ulikuwa una hakika kunipa hela, kwa nini ulichukua kitu yangu? Nipe hela yangu.
Kwanza rais katoa ushuru, una hela unaondai mimi hapa.
Rais wapi? Wewe ni mwizi.